Kocha Fadlu Davids amevurugwa, yaani sheria ambazo ameziweka kwenye mazoezi ya Simba Sport unaweza kusema ni amevurugwa, hataki kuelewa, hataki kuelewa kabisa. Kocha Fadlu Davids licha ya kuweka ratiba nzuri ya mazoezi ya wachezaji kila siku, sheria nzito ambazo ameziseti kwenye mazoezi ya Simba Sport ndizo zinazotufanya tuje hapa kuzijadili kwa pamoja, kuona ni haki kwa wachezaji au hawatendei haki wachezaji wa klabu ya Simba Sport. Wewe utaniambia kwenye comment haya ambayo tunakwenda kuyazungumza kwa pamoja hapa. Simba wameanza mazoezi mepesi mepesi toka siku ya juzi, lakini sasa hizi wamekwisha anza kwenye mazoezi magumu na mazoezi ya kutengeneza fitness kubwa. Sasa kuelekea msimu mpya wa 25-26 kwenye viunga vya mazoezi, Fadlu Davids amekabidhi sheria mpya ambazo zinakwenda kuongoza wachezaji wa Simba Sport walio ndani ya kambi sasa, hata wale ambao hawajajiunga na klabu ya Simba Sport na wale ambao wapo kwenye timu za taifa. Na kubwa zaidi hapa ni yale ambayo yameyaweka. Kwanza kuna faini ya shilingi 100,000 kwa kosa moja. Hii ni makosa yote ambayo yatajitokeza kwenye kambi ya mazoezi. Umechelewa kuwasili kwenye mazoezi, umelala, umechelewa kulala, umechelewa kuamka, wa mwisho kufika kwenye mazoezi, kila kosa litaadhibiwa kwa shilingi 100,000. Lakini faini hazijaishia pale. Faini zimeishia pia uzembe kwenye mazoezi. Labda anasema inabidi siwezi kusprint kufanya kitu fulani, wewe unaonekana wa mwisho, unaonekana kutokuwa focus na kile kinachofanywa. Faini yake kwa kosa moja ni shilingi 100,000. Unaweza ukasema ni ndogo, hapana. Pia akawaambia kabisa, msimu huu Simba hawana swala lolote ambalo linaweza kusemwa ni la lele mama. Ile kulelewa lelewa kama masuperstar saizi haipo kwenye klabu ya Simba Sport. Kwa hiyo kwenye mchezo wa Simba hapa ni ligi itapokuwa imeanza, ikitokea umefanya kosa lolote linalohusiana na ndani ya uwanja au nje ya uwanja, kuna wachezaji wanaopenda kuruka majoka, ukikutwa ni 100,000. Na mbaya zaidi ni kwamba bado mtaendelea kulala nyumbani na sio kambi. Kwa hiyo ukichelewa kufika mazoezi 100,000 kama kule, lakini ligi itapoanza goli litalokuwa linafungwa, mkifungwa goli mtabidi mlipe fine kwa jumla. Lakini kwenye kubwa la hilo, kwenye kosa la 100,000 moja, yule atakayepigwa fine nyingi kwa mwezi anakwenda kupigwa faini ya milioni 3. Hizi fedha zitakusanywa kwa ajili ya kurejesha kwenye mfuko wa klabu ya Simba Sport kupitia makosa ya wachezaji. Kwa hiyo msimu huu ukiigharimu timu, mkifungwa kwanza, kila mchezaji atabidi kulipa kiasi cha 100,000. Hii ni faini itakwenda kukatwa pia kwenye bonus ambazo klabu ya Simba wanabidi kuzipata. Kwa nini Fadlu Davids amefanya haya? Anahitaji commitment kubwa, lakini pia akawaambia kabisa kuna bonus nyingi zimeongezwa na wadhamini. Sasa zile bonus zitatolewa kwa performance, si kwa sababu tu umecheza mechi unakwenda kupata bonus. Hapana, makosa yatapunguzwa kwenye zile bonus. Lakini kingine ambacho utakwenda kukiona hapa ni cha kubwa ni kwamba Simba Sport wachezaji hawatoruhusiwa kwenda kwenye kumbi yoyote ya starehe kipindi cha katikati ya msimu. Kama ikitokea itakuwa labda ni wakati wa break, lakini mchezaji yote ambaye atakuwa na skendo za mitandaoni naye anakwenda kupigwa faini. Si swala dogo hili, wachezaji wa Simba wengi ni masuperstar, lakini wameambiwa hivyo. Sasa swala lingine kubwa zaidi ambalo Simba Sport wanalifanya kwenye upande wa mazoezi, kwenye mechi za kirafiki, kila goli lina bonus ndani ya timu, lakini wakifungwa goli bonus inapunguzwa kwenye ile. Kwa hiyo Simba ukifunga 10, ukifungwa mawili unakwenda kupunguziwa bonus. Sasa wachezaji wa Simba Sport wengine wameanza kulalamika hasa kwenye swala la mazoezi, ratiba ambayo ameitoa Fadlu Davids ni ngumu sana na inawabana sana. Lakini wewe niambie kwenye comment, shabiki wa Simba, unahisi wachezaji hawa wanakwenda wanafanyiwa fair au wanaonewa? Lakini usahau kusubscribe na kuniambia washabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Lakini sheria nyingine ambayo ameiweka, ukifanya kosa la makusudi, Yani yale marudio marudio kama alivyo wanafanya Che Malone Fondoh kwenye mazoezi, unaambiwa usifanye hiki, unakwenda unakifanya katikati ya uwanja na timu ina concede goli. Ukifanya makosa ya makusudi, yani makosa ya uzembe, ulele mama, aidha timu ifungwe goli au wakose goli, hiyo unakwenda kulipa faini ya shilingi 500,000. Sasa niambie, umeingia kwenye mechi umefanya makosa matano ambayo ni ya kizembe, kaya ya makosa wanafanya kina Kamara na mwenzake Che Malone Fondoh, hapo utakwenda kupigwa mahela ya kutosha na klabu ya Simba, na mwisho wa siku, mwisho wa mwezi, yule ambaye amefanya makosa mengi anapigwa faini kubwa kuliko na anakwenda kuongea public, ile tunasema kwa mashabiki wa Simba Sport na kuomba lazi. Hizi takwimu zote zitakwenda kuwekwa wazi ili kuwepo na ile uhuru wa kusema chochote, na wachezaji wanabidi kuwa committed kwa wanachama wao ambao ndo wanasababisha wao wanalipwa mishahara, wanasababisha Simba Sport ipo, wanasababisha watu wanaingia mikataba mirefu. Na hii imekuwa ni kambi ya moto kweli kweli, kambi ambayo makocha